Na hayo yakijiri katika kaunti hiyo ya Nakuru, mtazamaji, tuangazie mengine ambapo wataalamu wa kilimo wamewataka wakulima kukumbatia kilimo bora na teknolojia mpya katika unyuNyiziaji ili kuhifadhi vyanzo vya maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Akiongea wakati wa maonyesho ya kilimo na teknolojia huko Mwea, Kirinyaga, Karanja Ndung'u, mtaalamu wa kilimo, amesema kuwa vyanzo vya maji vinaendelea kupungua. Hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na hivyo kuna haja ya kuwa na mabadiliko ya busara. Alibainisha kuwa ni wakati mwafaka kwa wakulima kuchukua mbinu za kilimo bora kama vile unyuNyiziaji kwa njia ya matone ambayo husaidia kuongeza tija wakati bado wanahifadhi maji.
Siko, Madam Winnie.
We have realized that the old farming methods actually scared away most of our youths because youths walikuwa nasema kulima ni kujipaka matope na kujipaka uchafu, na kwa hivyo wengi wao wakatoroka kwa ukulima. In fact, when you look at the farming community, you realize that most of the people who are actually farming are old people from 55, 65 and above. But nowadays, the technologies that have come in have actually made farming to be cool. So I urge our youth to embrace farming because nowadays you can actually be able to farm remotely using sensors.